Ndugu zangu, upadre sio lelemama. Ninapoadhimisha miaka 50 nawaambia upadre sio lelemama. Kuna milima, kuna mabonde, kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa karaha, kuna mafanikio, kuna kushindwa. Na katika upadre kuna changamoto nyingi sana ambazo mtu anapitia. Lakini napenda kuhakikishia hasa kwenu ninyi mafrateli ambao bado mko nyuma nyuma, wengine wako juu, wengine wako hapo chini. Napenda kuhakikishia wadogo zangu, kazaneni. Upadre ni tunu, ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana. Nilipokuwa bado njiani kule seminarini, mara nyingi nilipata vishawishi vingi. Hata nilipokuwa Roma kule niliko frateli, nilipata vishawishi vingi vya kutoka, kwa sababu nilikuwa nimeshinda vizuri, walioshinda wanakwenda vyuo vikuu, wanapata nini nini, nami nikataka kutoka. Lakini siku niliyokuwa shemasi tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1971, nikalala chini, wakaimba litania, nikasema mimi nitakuwa padre. Nawaambia miaka 50. Vijana wangu na mapadre wa vijana mpaka leo hata siku moja sijajutia kwamba nimekuwa padre. Sijajutia kwamba nimekuwa padre. Imekuwa ni furaha. Licha ya changamoto zote ambazo nimepitia, sijajutia hata siku moja, kwa sababu yule anayeniwezesha anakupa nguvu. Na unapokwenda chini unasema si atashika mkono nitaamka, na kwenda na kushika mkono unaamka unakwenda tu. Unakushika mkono unaamka unakwenda tu. Hivyo kweli na cha kufanya sasa hivi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu licha ya yote. Msione mvi hapa nimezificha kwa kofia hii. Nimepitia mengi na mimi. Nimepitia mingi, changamoto nimezipata, furaha nimezipata, mambo mengi nimeyapata, lakini nimevuka. Nimevuka mpaka kufikia hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayewezesha, na ninaweza kumshukuru ni Mwenyezi Mungu. Na ndiyo sababu namshukuru sana Bernard Mkasa aliyeniruhusu kutumia wimbo wake, na nashukuru kwaya ambazo zimesaidia kuimba, ili kweli kaona ni mimi Mungu hapa nimwambie nini? Sina namna ya kumshukuru kama alivyosema mhubiri wa leo, sina namna ya kumshukuru ila kusema tu asante kwake Mwenyezi Mungu. Na ndiyo sababu katika kuimba wimbo na katika kumshukuru Mungu niliwaalika wanakwaya na mafrateli kule wanaofahamu vizuri, na mapadre na waalika na maaskofu na waalika, tuimbe walau kiitikio. Niseme nini? Yani sina la kusema. Twende ndugu zangu. Niseme
Nini Bwana, nitamke maneno gani kinywani, nikushukuru jinsi gani? Nisimulie vipi mimi mapito niliyopita kuja hapa, nikutukuze vipi Mungu? Niseme tu Bwana Mungu, asante nakushukuru. Narudia Bwana Mungu, asante nakushukuru.
Asante sana. Kwa kweli nasema asante kwa Mungu. Amenitendea makuu na sina la kusema katika miaka yote hii 50, na sio kidogo.